Matangazo siku hizi kwa kiasi kikubwa yanahusu kile kinachoitwa nguvu ya chapa. Watangazaji watatumia wimbo, labda mtu maarufu, ishara, hata mnyama kuwakilisha bidhaa au huduma fulani, na lengo ni kufanya chapa wanayotangaza iweze kutambulika mara moja na kutamanika kupitia mwakilishi wao. Nimesoma kwamba watoto wanaweza kutambua chapa kadhaa kabla hata hawajafika darasa la kwanza, na wanaweza hata kuanza kuwaomba wazazi wao chapa hiyo, iwe ni jozi ya viatu au chakula wanachotaka kwa kiamsha kinywa. Je, umewahi kufikiria kwamba leo hii shirika la matangazo la Mungu linatutumia mimi na wewe kama wawakilishi wake? Kwa bahati sisi tunawakilisha chapa yake, yaani injili yake, injili ya Kristo. Sasa swali ni je, sisi ni waathiriwa kiasi gani katika shirika la matangazo la mbinguni? Kuna shairi dogo la kugusa moyo nililosoma miaka mingi iliyopita ambalo linaenda hivi: Unaandika injili sura moja kila siku kwa matendo unayofanya, kwa maneno unayosema. Watu wanasoma unachoandika, iwe ni cha imani au la. Basi injili ni ipi kulingana na wewe? Sasa Mtume Paulo atatuonyesha sasa tunapoingia katika Warumi 15 kwamba njia bora ya kuiwakilisha ufalme wa Mungu ni kumwiga Kristo. Sasa kifungu hiki kinaendeleza mada ya maeneo ya kijivu katika maisha, yale mambo ambayo Biblia haijayakemea wala kuyakubali moja kwa moja. Sasa tunawezaje kumwiga Kristo wakati tunaweza kutofautiana kati yetu kuhusu mambo haya ya kijivu yenye mashaka? Kwanza kabisa, tunapaswa kuiga ule msaada ambao Yesu alionyesha. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 1, sisi tulio na nguvu tunapaswa kuwachukulia udhaifu wale walio dhaifu. Sasa kumbuka, hii si pendekezo tu. Hii ni wajibu. Hivi ndivyo waumini waliokomaa na wenye nguvu wanavyowatendea wale walio wachanga katika imani au uelewa wao. Paulo anasema kwamba ni wajibu wetu kwao kuiga uvumilivu ambao Yesu anayo juu yetu, na ngoja nikuambie, sote sisi ni ndugu dhaifu tukilinganishwa na Yesu. Unaweza kukumbuka jinsi Yesu alivyochukulia udhaifu wa Petro baada ya zile mara tatu za kumkana. Ungeweza kufikiri Yesu angemfukuza Petro kwenye timu na kuchagua mtu mwingine mwenye uaminifu zaidi, lakini Petro alisamehewa na mwishowe akahubiri mahubiri ya kwanza kabisa katika kipindi hiki cha kanisa kule Matendo 2, jinsi Yesu alivyokuwa na subira na Petro. Unaweza kukumbuka jinsi Bwana alivyochukulia kwa uvumilivu tamaa ya kiburi ya Yakobo na Yohana. Walitaka kuketi upande wa kulia na wa kushoto kwake katika ufalme ujao. Unaweza kukumbuka jinsi Yesu alivyomtendea Tomaso baada ya yeye kutilia shaka ufufuo wa Bwana pale Yohana 20. Huu ndio ulikuwa msaada wa Yesu. Pili, tunapaswa kuiga Yesu katika kutokujifikiria mwenyewe. Paulo anaandika hapa kwenye mstari wa kwanza kwamba hatupaswi kujipendeza sisi wenyewe. Kisha kwenye mstari wa pili anaandika, kila mmoja wetu na amridhishe jirani yake kwa mema ili amjenge, kwa maana Kristo hakujipendeza mwenyewe. Neno upendeza limetumika mara tatu katika mistari hii. Kwa maana chanya, neno hili linamaanisha kutoa huduma bila kujifikiria mwenyewe. Unajaribu kumpendeza mtu mwingine badala ya kujipendeza mwenyewe. Basi hiyo ni njia nyingine ya kusema kwamba tunapaswa kuwaweka wengine mbele tunapomwiga Kristo. Je, unadhani Yesu alijipendeza mwenyewe alipokuja duniani? Je, unadhani alipendezwa na kulazimika kuzaliwa katika zizi la ng'ombe, kulelewa katika kijiji kisichojulikana cha Nazareti na wazazi maskini wakulima?
Unajua, ni kama vile uungu ulifanya mkutano na kupanga kila kitu kwa undani ili kuhakikisha kwamba kuja kwa Yesu hakukuwa na furaha kabisa, sembuse kumpendeza yeye mwenyewe. Sasa kama ungependa kuwakilisha ufalme wa mbinguni, iga msaada na kujitolea kwa Bwana. Sasa la tatu, Paulo anatuhimiza tuige sadaka ya Yesu. Anaandika hapa katika mstari wa 3, lakini kama ilivyoandikwa, shutuma za wale waliokushutumu zilianguka juu yangu. Sasa Paulo ananukuu kutoka Zaburi 69. Hii ni zaburi ya Kimasihi iliyojaa maneno ya kinabii kuhusu kuja kwa Masiha Mfalme, na utabiri huu unajumuisha kwamba mfalme atachukiwa bila sababu ya haki na maadui zake, mstari wa 4, kwamba atapitia mateso makubwa kuliko mtu yeyote angeweza kuvumilia, mstari wa 10, kwamba atadhihakiwa, atachekwa na kufanyiwa mzaha, mistari ya 11 na 12. Na Yesu alitimiza kila moja ya unabii huu kwa kiwango cha juu kabisa. Hakuwa na mawazo ya uongo kwamba huduma yake ingekuwa ya starehe, ya kifahari au yenye mafanikio machoni pa dunia. Kwa kweli hadi leo, hebu angalia tu mawakala wake wa matangazo, wewe na mimi. Unaweza kuwa wa kawaida kiasi gani? Sasa na sisi kama mawakala wake tunapaswa kufanya nini? Naam, tumwige yeye, jambo ambalo linajumuisha kukumbatia mateso yake. Hivyo basi, hiki ndicho tunachopaswa kusema leo. Nitajibu huzuni zangu kama alivyofanya yeye. Nitajibu kutoeleweka na chuki za watu kama alivyofanya yeye. Nitabeba msalaba wangu wa mateso na magumu kama alivyofanya yeye. Basi hebu nikupe sifa moja ya mwisho ya Kristo ya kuiga tunapowakilisha chapa ya Injili, chapa ya mbinguni. La nne, tunapaswa kumwiga Yesu katika utumishi wake. Hapa chini kwenye mstari wa 8, Paulo anaandika, kwa maana nawaambia kwamba Kristo alifanyika mtumishi kwa wale waliotahiriwa ili aonyeshe uaminifu wa Mungu. Sasa huenda ulitarajia Paulo aandike, kwa maana nawaambia kwamba Kristo alifanyika Bwana na mfalme juu ya watu wake wote. Lakini hapana, si hivyo hasa. Angalau si wakati huu. Badala yake, Paulo anaandika, Kristo alifanyika mtumishi. Sasa ni kweli kwamba Yesu ni Bwana na mwalimu na mfalme, na yeye sio tu Bwana, mwalimu na mfalme wetu, bali pia ni Bwana na mwalimu wa dunia nzima. Na siku moja kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri, utakubali kwamba Yesu Kristo kwa kweli ni Bwana, mfalme halali wa ulimwengu wote. Lakini kwa sasa tunamuiga katika kuja kwake kwa mara ya kwanza, sivyo? Alipokuja duniani kuishi miongoni mwa watu wake. Sasa alikuja vipi? Alijivika umbo la mtumishi. Hii ni habari ya kushangaza kwa watu wa karne ya kwanza hapa, na inapaswa kutuvutia sisi pia, wapendwa. Kwa kweli inapaswa kututeka pumzi tunapofahamu kushuka kwake kutoka utukufu wa mbinguni hadi kwenye shimo la ubinadamu. Yaani, kweli unataka kumuiga Mwokozi wako? Je, uko tayari kuchukua nafasi ya mtumishi? Unajua, unaweza kujua kama unamwiga Kristo kwa kuwa mtumishi. Ni kwa jinsi unavyojibu unapochukuliwa kama mtumishi. Ndipo utajua kama unamwiga. Nilisoma siku za nyuma kuhusu wakala mmoja mzuri wa matangazo wa mbinguni, aliiga roho ya kujitolea bila ubinafsi. Jina lake alikuwa Dawson Trotman. Dawson Trotman alikuwa mwanzilishi wa The Navigators, ambayo ilikuja kuwa huduma inayojulikana kimataifa, na Dawson akawa Mkristo maarufu. Siku moja alikuwa akitembelea Taiwan, na wakati wa ziara hiyo alitembea kwa miguu na mchungaji wa Kitaiwan kurudi kwenye moja ya vijiji vya milimani ili kukutana na waumini waliokuwa huko.
Njia zilikuwa na unyevu na buti zao zilijaa matope, lakini walikuwa na mikutano mizuri walipofika kijijini. Baada ya Dawson kurudi Marekani, mtu mmoja alimuuliza yule mchungaji wa Kitaiwan jinsi ilivyokuwa kusafiri na huyu mwanzilishi wa umishonari maarufu duniani. Walimuuliza, ni kitu gani unachokikumbuka zaidi kuhusu Dawson Trotman? Yule mchungaji alijibu mara moja na kusema, asubuhi baada ya kufika kwenye kile kijiji cha mbali, tulikuwa tumechoka sana. Asubuhi iliyofuata nilipoamka kitandani ili kuvaa, niligundua kwamba Dawson alikuwa ameamka mapema na alikuwa ameondoa matope yote kwenye buti zangu. Kitu ninachokikumbuka zaidi kumhusu ni hiki: Dawson Trotman alinisafishia viatu vyangu. Huu ndio uigaji wa Kristo, wapendwa. Msaada wake, kutokujifikiria mwenyewe, kujitolea na moyo wa utumishi. Je, unaweza kufikiria njia bora zaidi ya kutangaza aina halisi ya Ukristo? Yaani, hivi ndivyo Ukristo unavyopaswa kuwa. Na niwaambie, dunia yetu inahitaji kutusikia na kutuona tukitenda hivi. Kwa hivyo wacha tuishi hivi leo. Na mpaka tutakaposafiri tena wakati ujao, wapenzi, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.